Baadhi ya hayo mashtaka, kwa maana hizo kesi zilizokuwa zinasikilizwa, walitolea hukumu. Sisi ni waumini wa kufuata sheria, na ndio maana tulipokuwa taasisi imepelekwa mahakamani, sisi tulipeleka wakili kujenga hoja kwamba mpira haupelekwi mahakamani. Ndio ilikuwa hoja yetu ya msingi. Kwa maamuzi yakatolewa, tukapokea hukumu mwanasheria, tulipokea hukumu na kama binadamu yoyote yule anapoona hajatendewa haki, hatukubaliana na maamuzi, kwa hiyo tumekata rufaa. Hii ni notice ya kukata rufaa. Tunawakilishwa na wakili msomi Alex Mgongolwa. Kwa wakati mwingine mtapokuwa mnataka habari za kesi hii, tumempa mamlaka ya kuweza kuizungumzia kesi hii. Tunasema tutaendelea kusimamia haki, tutasimamia katiba ya TFF kama ambavyo tumekubaliana na mikataba ya kimataifa kwa maana ya FIFA na CAF kwenye kuendesha taratibu za mpira wa miguu. Tutaendelea kulisimamia hilo bila uoga wowote ule, bila kuvunja sheria za nchi hii, kwa sababu tunaamini sheria za nchi hii kila mmoja wetu lazima azifuate na kuziheshimu. Lakini wakati tunafuata na kuziheshimu, bado tutaendelea kusimamia chombo ambacho tumekabidhiwa kwa mujibu wa katiba na mamlaka za kimataifa ambazo tumeingia nazo mikataba ya kuwa wanachama wao. Nilisema hilo ni vizuri niwaambieni ndugu zangu waandishi wa habari. Baada ya hapo, ninashukuru sana kwa kuja kwenu kwa wingi. Ninashukuru kwa kupata nafasi ya kuzungumza na nyie na kutoa ufafanuzi wa baadhi ya mambo. Ilikuwa ni kipindi kirefu kidogo. Baada ya hapo, namkaribisha ndugu yangu Ndimbo kwa hatua nyingine. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.